Tuna haja na hasa tuwahusie vijana, mnapotaka kuingia kwenye ndoa, hebu mtafute shekhe yoyote akufundishe ndoa ni kitu gani, ndoa ni nini, unakwenda kufanya nini, ujue haki zako na haki za mwenzio. Ndio watu watakaa ndani ya ndoa, bila hivyo haiwezekani. Hii ni ibada adhimu. Allah anasema in khiftum shiqaqa bainihima, ikiwa mtaona viashiria vya kuwa kati ya mke na mume kuna ugomvi, fab'athu hakama min ahlihi, haraka sana tumeni mwakilishi upande wa mwanamume, wa hakama min ahliha, na mwakilishi upande wa mwanamke. In yurida islaha yuwaffiq Allah bainihima, wakitaka kusuluhishwa haraka suluhu itafanyika, watu warudi kaa vizuri. Maana shaitani hawaachi watu wenye ndoa hata siku moja, lazima aendelee kufanya vishawishi ili wewe na mkeo mwachane. Sasa lazima mtoe nafasi ya baraza na msipuuze hata dogo. Binti yako asije kuambia nyumbani kuna hili ukasema wewe mwache tu. Hapana, lazima mkae mzungumze. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watu wakubali sulhu ya ndoa, na sulhu ya kwanza ianzie ndani kati ya wewe mwanamume na mkeo. Anakuwa ni mwanamume ambaye haeleweki, unaviona viashiria ambavyo sio vya kawaida, kisha wewe unamtega mwenzako, wewe mwachie endelee tu. Akiingia kwenye 18 zangu atanijua mimi ni nani. Unataka kumfanya nini? Jinga wewe. Unataka kumfanya nini? Akiingia kwenye 18 zako atakujua, utamfanya nini? Utamua? Utampiga? Kupiga kunasaidia? Mwanamke anawekwa chini. Fa inatau nushuzahunna, Allah anasema katika nyingine, kama wataleta tabia isiyokuwa nzuri, faidhuhunna, wapeni mawaidha. Wapeni mawaidha. Ukae na mke wako, muulize mke wangu shida ni nini? Hatukuwa hivi nini? Nini kimeingia kati yetu? Tuko tuna utaratibu wetu mzuri. Utaratibu ukufaje? Umuonyeshe kuwa wewe unamuamini, umuonyeshe kuwa unamthamini, umuonyeshe kuwa yeye kwako ni mtu mwenye thamani. Bila hivyo, ndugu zangu, haya tunayosikia na kuyaona yataendelea. Allah anasema yurida islaha yuwafiq Allah bainihima, mke na mume wakitaka sulhu, Allah atatia taufiki, wataelewana. Hiyo ndio stage ya kwanza, lazima kuweko na sulhu hapo ndani, na wewe ukishafanya kazi za kutosha. Kwa nini? Kwa sababu huu ubavu uliotajwa katika hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutaja, innal mar'ata khuliqat min dhula' in dhahabta ilayha litaqwimuha wa taksuraha wa in taraktaha lam tazal 'iwajun fastawsu bin-nisa'i khaira. Hadithi Imam Bukhari. Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Huo hapa ndiye ameumbwa kutoka hapa. Kwa hiyo hawezi kuwa 100% unavyotaka wewe mwanamume. Nyinyi wenyewe mmezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini nyote mna tabia tofauti. Itakuwa huyu ametoa kabila jingine. Sawa, wakati mwingine sio hata kabila lako, kusema kabila zina la. Nasema ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Sasa anatoa huyo, in dhahabta ilaiha litakwimuha, ukiufuata ubavu uliopinda unyoshe kwa nguvu, taksuruha, utauvunja, ndio talaka hiyo. Wa in taraktaha, na ukasema mimi sijali, lam tazal iwaj, utaendelea kupinda. Maana yake ni kuwa ukiliona jambo ndani ya ndoa yako, haraka haraka mwite mwenzio chumbani, eba, mbona naona hivi? Mimi sipendi hili jambo, halina afya kwa ndoa yetu, nakuomba sana. Tena unamnasihi kwa mtu ambaye huna chuki, sio nakwambia hii ni mara ya mwisho, nikiona tena utajua. La, huyu mwanadamu unaambia mara ya mwisho nini? Unaambia mara ya mwisho wewe? Haya, mara ya mwisho akili tutafanya nini? Mwanamke ambaye hii ni mara ya mwisho, ukirudi tena tutamina. La, muonyeshe mke wangu hili ni jambo la aibu. Wewe mke wa mtu, ni jambo la aibu kufanya mambo haya, unaniaibisha, unajua nafasi yangu katika jamii, unanitia aibu. Tafadhali nakuomba, nakuomba lisirudiwe, nakuomba tafadhali. Mwanamke hushuka akapiga magoti, basi mume wangu nimekusikia.